Angalau tumepata hili soko la muda, na kwamba ni matumaini yangu kwamba wale wote ambao wanafanya katika maeneo ambayo si mazuri, hayakidhi haja, sasa waweze kuridhia kuja katika eneo hili, wakiwemo wale wanaofanya kazi pale Kijangwani. Sasa tumeambiwa kwamba soko hili lina uwezo wa kuchukua kama watu 1200.
Rais Dr. Hussein Mwinyi amesema hayo katika hafla ya kupokea soko la muda lililopo Kibandamaiti jijini Zanzibar. Amewataka wasimamizi wa soko hilo kusimamia vyema mchakato wa wafanyabiashara hao ili kuepusha vurugu.
Kuna tabia ya viongozi, na hili ninalisema kwenye manispaa huko, hakikisheni watu hawahodhi maeneo haya alafu wanagawa wanavyotaka wao. Tufike sehemu wale wote ambao tuliwakusudia ndio wapate maeneo ya kufanyia biashara hapa.
Aidha, Rais Dr. Hussein Mwinyi akaagiza soko hilo kuanza shughuli za kibiashara ndani ya kipindi cha wiki mbili badala ya kusubiri mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika hatua nyingine, Rais Dr. Hussein Mwinyi amesema vitambulisho maalum vinaandaliwa kwa ajili ya wafanyabiashara wa soko hilo ili waweze kulipa kodi iliyopangwa na kueleza kuwa hakutakuwa na tozo nyingine yoyote kwa ajili yao.
Wanahusika na masuala haya wako katika utaratibu wa kutengeneza sasa vitambulisho, kutoa tenda kwa ajili ya vitambulisho. Vitambulisho vikishakamilika, mkishasajiliwa, kila mtu ana kitambulisho chake, itakuwa rahisi sana. Tutatoza kodi ya mara moja kwa mwaka, wala usiwe na wasiwasi.
Naye mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa amesema pamoja na mambo mengine, ujenzi wa soko hilo utaleta manufaa makubwa kwa taifa na wananchi kutokana na ukusanyaji wa kodi pamoja na upatikanaji wa ajira.
Pamoja na ukubwa huo, manake tukisema kila katika 28 kila sehemu itachukua watu wasiopungua 36 44, lakini yote kwa hesabu yetu tukipiga hapa tutaweza kuaccommodate watu wasiopungua 1200.
Nao baadhi ya wananchi wakapata fursa ya kuzungumza mambo mbalimbali mbele ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Tunaomba katika hayo mambo yaliyobakia kurekebisha ndani ya hili soko basi afanyike kwa haraka, kwa maana sisi tumetii amri ya serikali kutuweka pale Kijangwani, hatujatoka mpaka leo, sisi tuko pale bado tuna wakati mgumu kibiashara, kwa sababu wanunuzi hawaji, wote wanaelekea mjini.
Wafanyabiashara wadogo wadogo tulipata ukakasi wa jambo moja. Naibu mkurugenzi ambayo aliyopita alituambia tutapoingia hapa tutaingia kwa 120,000 kuingia kwa hapa. Sasa kwa kweli hili lilitupa ukakasi mkubwa, 120,000 hii. Ukiangalia sisi pale Kijangwani mpaka sasa hivi misingi imekufa, wengi wamekimbia, sisi bado tunaendelea kustamili kama alivyochangia mwenzangu.
Ujenzi wa soko la muda Kibandamaiti ni utekelezaji wa agizo la Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alilolitoa Novemba 18, 2020 wakati alipofanya ziara ya kuwatembelea wafanyabiashara wanaofanya shughuli zao eneo la Kijangwani waliotakiwa kuhama eneo hilo na kupisha shughuli nyingine za maendeleo.